Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mwenye umri wa miaka 75 amefanyiwa upasuaji wa tezi dume katika hospitali ya Hadassah iliyopo jiji la Jerusalem. Upasuaji huo ulifanyika Jumapili ya Desemba 29 mwaka huu baada ya kugundulika kuwa alikuwa akikabiliwa na matatizo ya kibofu yaliyosababishwa na kuvimba kwa tezi dume na maambukizi ya njia ya mkojo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka hospitali hiyo, upasuaji huo umefanikiwa na Netanyahu anatarajiwa kukaa hospitalini kwa siku chache ili kuendelea kupata uangalizi wa karibu. Wakati wa upasuaji huo, waziri wa sheria Yariv Levin alichukua majukumu ya muda ya waziri mkuu. Hii ni mara ya pili kwa Netanyahu kukabili tatizo la kiafya mwaka huu. Mwezi Julai mwaka 2023 alilazwa hospitalini kutokana na tatizo la upungufu wa maji mwilini na kufanywa upasuaji wa kuweka kifaa cha pacemaker. Pamoja na changamoto hizi za kiafya, Netanyahu ameendelea kusimamia masuala muhimu ya kitaifa ikiwa ni pamoja na kutoa ushahidi katika kesi yake ya ufisadi inayoendelea na kushughulikia masuala ya usalama wa kitaifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.